Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na naomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe tumetoka katika mwezi wa Ramadhani kwa madhambi yaliyofutwa na makosa yaliyosamehewa na amali zilizotakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ni furaha iliyokuwa kubwa kwa mtu umebahatika ya kwamba umefunga mwezi wa Ramadhani kwa amani na salama, na vile vile ni fursa adhima kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo alizotuneemesha nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo zilikuwa hazina kifani, neema ambazo hata tukimshukuru mpaka kufa kwetu hatuwezi kufikia kiwango cha shukurani anayostahiki subhanahu wa ta'ala. Basi lakini ndugu zangu Waislamu, cha msingi ni kwamba tuendelee kuishi Ramadhani maisha yetu yote kama walivyokuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, walikuwa wanatamani laiti kama Ramadhani itakuwa mwaka mzima na sio mwezi mmoja. Tuendelee na ibada, tuendelee na qiyam, tuendelee na saum. Na saumu ambayo napenda kukumbusha hapa ndugu zangu Waislamu ni saumu ya 6 min Shawwal, ambayo thawabu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga Ramadhani kisha akafuatilia kwa kufunga 6 Shawwal, basi sawa sawa na kama aliyefunga mwaka mzima. Usiache kufunga saumu hiyo, ni saumu na adhim, itakupa thawabu za kama yule aliyefunga mwaka mzima. Usiache ndugu yangu Muislamu, tuendelee kuishi kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani ili tupate fadhila zake, na tuendelee kuwa ambao wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, mkono kwa mkono hadi peponi.